Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu wasikilizaji wapendwa wa kipindi chetu Jaddid Imanak, ifanye upya imani yako. Ndugu zangu, leo tunataka tuzungumzie jambo muhimu katika jumla ya yale ambayo twafaa kujaddid imani zetu kwenye mambo kama hayo, nao ni kuweza kushirikiana kwa pamoja na kukumbushana jambo muhimu ambalo lipo katika jamii zetu sisi Waislamu. Baadhi yetu huchukulia ni jambo dogo, lakini ukija ukiangalia nusus za Qur'ani, ukija ukiangalia mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona hili jambo lina hatari kubwa lau kama watu watalipuuza. Jambo lenyewe ndugu zangu ni watu kuweza kuishi vizuri katika jamii, watu kuweza kuishi kwa roho nzuri, na watu kujenga mapenzi baina yao, na watu kusaidiana, na watu kutodharauliana, Na hapo hapo ndio utaona maana ya dini yetu ikawa imetutaka sisi tukiwa ni watu tuna ukuruba wa kinasaba, basi imesisitiza zaidi. Kwa mfano kuunga kizazi. Kuunga kizazi kwa maana yake kiukamilifu ni kwamba kupatikane kule kujuana na kule kupendana na kule kusaidiana baina ya familia. Wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd, na wale ambao wana mafungamano ya kizazi basi baadhi yao ni bora zaidi kuliko wengine. Kwa kadri ya wale watu wanapokuwa karibu na wewe, basi majukumu yanakuwa ni zaidi baina yenu nyinyi katika kutendeana hisani. Kwa mfano tukianza na wazazi wawili, jambo lajulikaniwa kama birrul walidain. Utapata jambo hili kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya ni msingi na akalitaja baada tu ya Mwenyezi Mungu kuamrisha masala ya tauhid. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Amepitisha Mwenyezi Mungu ya kwamba asiabudiwe isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wazazi wawili watendewe wema, kisha akasema wa bil walidaini ihsana. Yani baada tu ya kutaja kwamba Mungu ameshapitisha kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye, akasema na wazazi wawili watendewe wema. Na utaona katika Mtume kutahadharisha watu na shirki, jambo ambalo ndio dhambi kubwa zaidi katika kutaja akbarul kabair, madhambi makubwa zaidi kuliko mengine, akasema ashirku billah, kisha hapo hapo akasema uququl walidain. Ndio nikasema kwamba hili jambo la kuwakata wazazi wawili au jambo la watu kukata vizazi kwa ujumla, familia, au watu kukatana kwa misingi ya kikabila, au watu kukatana wakawa watafanyana ubaya Waislamu kwa Waislamu na wakiane chuki, hili jambo limetahadharishwa na dini yetu. Mara utapata jambo hili litakwenda kukuingiza motoni, mara utapata jambo hili litakwenda kukutoa, yani usiingizwe peponi, mara utapata jambo hili litakwenda kukunyima wewe msamaha. Tazameni mafundisho ya dini yetu, hata katika zile siku watu wanazosamehewa, kwa mfano siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi katika mwezi wa Shaaban, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe watu wote isipokuwa wawili, watu wenye kumshirikisha Allah na watu wenye ugomvi, yani watu ambao wamevunja mafungamano yao ya kiimani au mafungamano yao ya kinasaba au mafungamano yao yoyote mengine ambayo yanawaleta karibu kama ndugu, kama Waislamu, wakitakiwa watendeane wema, ihsan, wapendane, wasaidiane, wapeane, ikawa wao watajenga chuki badala yake. Chuki bimaana kutapatikaniwa kwa natija ya hiyo chuki watu kuchukiana, watu kutengana na watu kuhusudiana na kufanyiana mengine mengi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawanyima watu hawa hata msamaha wake kwenye kile kipindi ambacho itakuwa Mwenyezi Mungu yeye agawa msamaha wake kwa waja wake ama kwa Waislamu au kwa waumini, wao watanyimwa. Yote hii ni kutupa sisi fahamu ya kuwa ikiwa tunataka kujaddid imani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tulizingatie hili la sisi kuwa kitu kimoja, la sisi kupendana, la sisi kuangaliana, la kuunga kizazi chetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haingii peponi mwenye kukata kizazi. Kwa hivyo haya mambo, ndugu zangu Waislamu, la watu kushirikiana, la watu kushikana, la watu kupendana na kutendeana wema, yote ni katika mambo yafaa tuyape kipaumbele, na ni katika mambo yafaa tusahihishe fahamu zetu, bal tujaddid, turenew, tujaddid imani zetu katika mambo kama haya, hususan ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao Twataka zaidi tujenge uhusiano wetu na watu wetu. Kama kuna mtu atawatakia Waislamu mazuri, basi familia yako ni aula zaidi. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani tumetakiwa tutoe sana sadakati zetu, basi watu wa karibu ni aula zaidi. Kama ni mwezi tutakiwa tusameheane, tusiekeane chuki, basi watu wa zaidi ni aula zaidi. Ndugu zangu, mnajua leo twaishi katika dunia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kuna watu wangapi, ndugu, watu familia moja, lakini hawapendani, hawahurumiani, bali watu hawazungumzi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu, hayo ni katika mambo muhimu yafaa tuyazingatie katika kujaddid imani zetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
هنا أثر نمر به وآيات تمر بنا.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
هنا كان النبي ونوره المشهود، كان هنا أماكن تفتح